Na serikali inapopania kuafikia lengo la upanzi wa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032, Wakenya wamehimizwa kufuatilia ukuzaji wa miti iliyopandwa ili kuhakikisha haikauki. Katika hafla ya Jumatatu ya upandaji miti kote nchini, serikali inapanga kupanda miche ya miti milioni 100. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyoarifu, ni kwamba mashirika ya serikali na yale yasiyo ya kiserikali yamewahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi kufanikisha zoezi hilo.
Kwa kuzingatia dhamira ya serikali ya kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo, Jumatatu ni siku kuu ya kitaifa ya kupanda miti. Mpango huu ni sehemu ya juhudi kubwa za kukomesha ukataji miti na kupanua ukuaji wa miti nchini. Serikali imewataka wafanyi biashara na wadau wa maendeleo kuisaidia katika kutoa miche ya miti, kwani ina miche milioni 150 kwa ajili ya kupandwa kote nchini. Katika kaunti ya Kiambu, shirika lisilo la kiserikali la Hearts of Green ambalo limekuwa likitetea uhifadhi wa mazingira, usalama wa chakula na masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa limesambaza zaidi ya miche 100,000 kwa watu binafsi, mashirika, serikali na taasisi za kibinafsi kabla ya sikukuu ambayo shughuli zake zinatarajiwa kuisaidia kuongeza misitu nchini kutoka asilimia 12 ya sasa.
Ni muhimu sana kuwa na miti katika nchi hii. Tutatunza mazingira, hewa itakuwa safi.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Tom Manchere pia aliongoza wakazi na washikadau wengine katika maandalizi ya kupanda miti 110,000 siku ya Jumatatu.
The approach we are giving this celebration is the same approach we have been giving to national celebrations, such that the county celebration will be marked at Ntharia Hills in Kisii South.
Miti 760,000 ikiwa imepandwa Meru kupitia mpango wa serikali. Kaunti hii inapanga kupanda miti milioni 11 katika msimu huu wa mvua. Tukio la Jumatatu linatarajiwa kuanza mapema katika shule ya msingi ya Kithoka, huku shughuli za upanzi wa miti zikitarajiwa kufanyika katika msitu wa Imenti. Miche 3,000 ya miti kutoka wakfu wa Green Africa itapandwa Jumatatu, kulingana na mwenyekiti wa taasisi hiyo Isaac Kalua Green. Huu utakuwa mchango wao katika juhudi za kuimarisha misitu. Kalua akiwataka Wakenya wote kukumbatia mpango wa Rais William Ruto kupanda idadi ya miti kulingana na umri wao, almaarufu Plant Your Age Initiative.
It is not necessarily the day for you to plant a tree, but it is for you to conceptualize in your mind that this is serious business, that I can make money out of planting and growing trees, that I can harvest more food in my farm if I manage the water for the trees to grow.
Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza hafla ya kitaifa ya upandaji miti katika kaunti ya Makueni, huku hafla sawia zikipangwa kufanyika kote nchini. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.